Pompompisha ilinipa tabu kwa sababu that time kama miaka 5 6 nyuma nilikuwa na matatizo na Majani. So Majani alikuwa na complain, analalamika kama mimi nikitaka kula naye nampiga, sijui mimi namuonea na jamaa zangu nini. So yeye alikuwa anataka kushindana, akasema mimi nitafanya kazi, nikifanya hizi kazi hizi nampoteza ChidBenz, nataka nimpoteze ChidBenz, ameshakuwa yuko juu sana, haiwezekani nobody kila mtu anamsikia ChidBenz. Anaenda kwenye interview, anafanya interview, anasema anataka kumpoteza ChidBenz. Sasa mimi niko Sky hata Tanzania, nakumbuka niko na Nairobi, sometimes niko zangu sehemu nini. Some people wananiambia unamsikia Majani, Majani is doing some interviews kila radio, anasema anakupoteza huu mwaka, amejipanga vibaya sana. Kwa hiyo amerekodi ngoma zake, nakumbuka alirekodi CNN ya marehemu Albert na Feed, nakumbuka Kiuchila sasa rekodi ngoma na nani, Superuz na nani, walirekodi ngoma kama 5 Bongo Record mpya kali, maanake Majani aliwafanyia watu. Akasema hizi ngoma zote zinampoteza ChidBenz. So mimi kurudi Tanzania ndo naambia bwana, jamaa anafanya interview anasema anakupoteza huu mwaka. Na wewe watu wanajua usikii kwa sababu upo. Ngambia Majani, nikamwambia Majani tatizo lake nini? Usiku huo huo nimerudi, usiku huo nikaenda studio kwa Roma, kufika kwa Roma nikarekodi ngoma siku hiyo hiyo, beat ilipigwa siku hiyo, ngoma ikarekodiwa siku hiyo hiyo, ngoma ikaisha siku hiyo hiyo. Tukaisambaza kwa shida kwa sababu ilikuwa wao wametoka Bongo Record wametoka kutoa ngoma zao 5 and mimi natakiwa nitoe hiyo Pompompisha, lakini tulitoa kibahati mbaya, tulimpa mtu tukamwambia hii utawapa watu kwenye simu na wengine utapeleka radio. After that ikawa hit kubwa, ikaua zile ngoma 5 zote za kina Majani na ikakuwa ngumu tena kuishusha. Nakumbuka na that year nikachukua award.
Wala sijali, bado nitapita,